Ijumaa tulivu kabisa tarehe 13 mwezi wa 8 2021, ni kukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko sheheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Majira likipambwa na habari kubwa kabisa inayosema Banda akabidhiwa jezi ya Miquissone, mwenyewe ajibu mambo safi. Habari nyingine katika gazeti inasema face off ya Kiduku Mbabe sasa ni kesho. Habari kamili katika ukurasa wa 23 ndani ya gazeti hili la Majira. Na habari nyingine katika gazeti la Majira inapambwa na habari kubwa inayosema Azam FC wageukia maandalizi ligi kuu bara, ni baada ya kuondolewa katika hatua ya nusu fainali ya michuano ya CECAFA Kagame Cup 2021 na Nyasa Big Bullets. Hivyo timu zote za Tanzania kuwa zimeondoshwa katika michuano hiyo ya kombe la Kagame CECAFA Cup. Sasa wanageukia maandalizi ya michuano ligi kuu Tanzania bara na ile ya kombe la shirikisho barani Afrika na klabu bingwa barani Afrika. Tukiachana gazeti hili basi, gazeti jingine ni gazeti Habari Leo likipambwa na habari kubwa inayosema Banda akabidhiwa jezi ya Luis Miquissone. Azam yadai uzoefu umewaondoa Kagame. Na habari nyingine nasema wapinzani Simba Yanga kujulikana leo. Hata hivyo Simba Sports Club wao wameondolewa katika hatua ile ya awali, hivyo watakaopangiwa wapinzani leo ni Dar es Salaam Young Africans na Azam pamoja na Biashara United. Habari nyingine katika gazeti nasema Professor JD waandaa tamasha. Habari kamili katika ukurasa wa 21 ndani ya gazeti hili la Habari Leo. Arsenal kuwakabili Brentford ufunguzi EPL. Azam yadai uzoefu umewaondoa Kagame Cup. Na gazeti jingine ni gazeti Nipashe likipambwa na habari kubwa inasema Yanga yacheza karata 2021 2022, ya mtema ukonde mapema huku ikiwawashia taa kina nani? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema Simba kuanza na vigogo CAF ni baada ya kuondolewa katika hatua ile ya awali ya michuano ya kombe la klabu bingwa barani Afrika. Usajili wa mweka Klopp njia panda, ni kocha wa Liverpool. Tukiachana gazeti Nipashe, gazeti jingine ni gazeti Jamvi la Habari likipambwa na habari kubwa inayosema majembe mapya ya wapa jeuri Yanga, watamba kuvunja rekodi ya Simba kimataifa. Na habari nyingine nasema Bwalya afungukia ishu ya kuondoka Simba Sports Club, ni baada ya kutakiwa huko Morocco. Na habari nyingine katika gazeti nasema hilo tizi la Simba Morocco usipime. Kikosi cha Simba Sports Club jana kimeanza mazoezi katika kambi yake ya jijini Casablanca nchini Morocco kujiandaa na msimu mpya wa ligi kuu Tanzania bara na ile michuano ya klabu bingwa barani Afrika ambayo itaanza mwezi Septemba. Steve Nyerere ateuliwa kuwa balozi. Balozi wa nini? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani kabisa katika ukurasa wa 20. Na habari nyingine nasema Mholanzi afungukia ishu ya kuipeleka Yanga FIFA, ni kutokana na madai yake ya mishahara na stahiki zake ambazo alinyimwa kunako timu ya wananchi Dar es Salaam Young Africans. Hivyo ameamua kuiburuza FIFA ili aweze kupata maslahi yake hayo. Leo gazeti la Jamvi la Habari katika ukurasa wake wa mwisho, na gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, gazeti Mwanaspoti linapambwa na habari kubwa inayosema Juma atuliza mzuka Yanga, kipa mpya aichokoza Simba. Habari nyingine nasema moto utawaka, beki huyo na wenzake wapya watauwasha moto kambini. Basi huyu ni Shaban Juma akitua na wenzake kutoka huko nchini Kongo kuja kuwasha moto ndani ya kikosi cha timu ya wananchi Dar es Salaam Young Africans ambacho kinaonekana kuwa kitanoga kweli kweli. Basi habari nyingine kubwa katika gazeti nasema sasa ni mkao wa kikazi, Simba wakiwa huko Morocco wakifanya mazoezi kwa ajili ya maandalizi ya ligi kuu Tanzania bara na michuano ya kimataifa msimu unaokuja. Varane aifuata Simba Morocco. Nyota wa Simba wakijifua kambini nchini Morocco. Hizi ni picha mbalimbali zikionyesha Wekundu hawa Msimbazi wakiwa wanajifua. Simba Yanga Azam leo ni leo, habari kamili katika ukurasa wa 3. Na habari nyingine nasema Premier League Special vita top 4 kuanza mapema, ni Brentford ikicheza ama ikiwakaribisha Arsenal kwa ajili ya mchezo wa ligi kuu ya Uingereza, ligi maarufu kabisa ambayo inapendwa na watu wengi. Basi tukiachana gazeti hili, gazeti jingine ni gazeti Championi Ijumaa ya leo likipambwa na habari kubwa inasema leo jiji litasimama, Yanga yashusha mashine 3 kwa mpigo, Mayele akwama kutua kesho Jumamosi, Nabi kuungana na jeshi juu kwa juu. Habari nyingine nasema Kabangu kuwafuata Simba Sports Club Morocco. Na habari nyingine nasema rasmi waliotemwa Yanga Sports Club hawa hapa. Basi kuwajua, nunua gazeti lako ili uweze kufahamu kwa undani zaidi kina nani wametemwa kunako kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans. Huku wakianza kambi Morocco, Gomez ampa Banda kazi maalum Simba, wapiga matizi ya kibabe Morocco. Na habari nyingine inasema madaktari Misri kumfanyia vipimo Luis Miquissone wiki ijayo. Simba yatua kwa striker mzungu. Huyu ni raia wa Romania ambaye tulikujuza hapo jana. Na tumalizie basi na gazeti Ijumaa katika upande wa burudani lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema madai kutoka gym, Mondi Harmonize watumia dozi kutanua mwili, lengo ni kupata six pack, madaktari wawaonya. Na habari nyingine nasema ndoa ya Paula Rayvanny big no. Habari nyingine nasema Wema asema upasuaji upo pale pale. Ni upasuaji wa nini juu yake? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Basi gazeti hili la Ijumaa ndilo linalohitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo Ijumaa tarehe 13 mwezi wa 8 2021. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana na Ijumaa njema.